نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, na usia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Khutba yetu ya leo ambayo imebeba marahili nadam, umniyatul mauta, vituo vya majuto. Kila mwanadamu anavyojuta sasa hivi ni majuto madogo sana. Umepata hasara, waumwa, umefeli mitihani, umeibiwa, hayo ni majuto madogo. Lakini mwanadamu ana marahilu nadam, ana vituo vya majuto na kila kimoja ni kizito kiliko anachokiendea. Umniyatul mauta, mwanadamu akiwa yuko hai, kila mmoja ana vitu anavyovitamani. Lau dhahabta ila almaridh fasaltahu madha tatamanna, lau kama utakwenda kwa mgonjwa ukamwambia unatamani nini, sayatamanna alafia, atatamani afya njema. Walau dhahabta ila alfaqir, utakwenda kwa mtu ambaye ameonja ladha ya umaskini na shida zake, fasaltahu madha tatamanna, fasawfa yatamanna an yamtalika atharwati alhaila min qanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda, atatamani amiliki vitu kadha na kadha. Na lau kama utakwenda katika kila mtu, kila mmoja ana jambo ambalo analitamani, isipokuwa wale wanaoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukubalini jamani, macho yetu sasa hivi tunavyoona ni tofauti na yule ambaye anaondoka kwenye ulimwengu wa dunia akielekea kwenye ulimwengu mwingine. Walidhalika qala Allahu ta'ala, fabasaruka alyawma hadid, yani jicho lako Mwenyezi Mungu akalifananisha na chuma kwa kuwa linaona mbali zaidi. Tosha tu. Sasa hivi hatuoni malaika, lakini kama unakufa unawaona. Jicho linabadilika, uoni wako unabadilika.
Hata ulimi wako unabadilika kutamka. Na ndio maana ulimi utazungumza ule uhalisia ambao ulikuwa unauishi. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu Imam al-Bukhari min hadith Uthman bin Affan annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yule ambaye mwisho wa umri wake anasema la ilaha illa Allah ataingia peponi kwa sababu hadanganyi. Anaona vitu ambavyo hatuvioni sisi. Watukufu wa Islam, napenda kutaja maeneo matano makubwa ni majuto yasiyokuwa na manufaa. Na kama mwanadamu ataka kujuta, alete sura kwa kupitia hutuba hii, aanze kujuta akiwa yuko hai. Wakati mwingine watamani kutoa ujumbe siku ya Jumaa, ukaanza kufikiria matukio huku na huko. Lakini mmoja katika baadhi ya maakhawati zangu nimempigia simu asubuhi, basi ile kwenda kapimwa kwenye vipimo akaonekana moyo wake umekuwa ni mkubwa na kuna baadhi ya sehemu zimeziba, damu haitembei vizuri. Anapokea simu, anaongea huku anasononeka. Inawezekana ndiyo sababu iliyonipelekea kutoa hotuba hii. Marahilu nadam au umniyatul mauta. Sehemu ya mwanzo wanaojuta wale wanaoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale indama yakunu fi gharghar, indama yulqi akhir an-nadharat ila hadhihi ad-dunya, akhir an-nadharat, hakuna jicho la huzuni, jicho la simanzi kama siku waiangalia dunia mara ya mwisho, hautoiona tena. Akhiru an-nadharat, akhiru an-nadhara tulqiha ila hadhihi ad-dunya, tulqi akhir an-nadharat ala al-abna wal-banat wal-amwal. Ukiangalia jinsi ulivyopata tabu, alafu waondoka waelekea kubaya. Akhiru an-nadhara, wallahi jicho hili kama ingelikuwa lafasirika na tukaweza kuyafanyia kazi yale ambayo macho wanayatazama wanaoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuna mazingatio makubwa sana. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akatuambia huyu mtu ambaye yulqi akhira an-nadharat, qala Allahu ta'ala wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba nipe muda mdogo, sio muda mkubwa. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, nipe muda mdogo, sitaki muda mkubwa, muda mdogo tu. Fa asaddaqa wa akun minas salihin, toe sadaka ili mpate kuwa katika waja wema. Allah anamkatalia subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya mwanzo ya majuto. Alikuja Ibrahimu Nakhai rahimahullah, mwana wa chuoni, anaambiwa mbona mnyonge sana? Asema liannani antadhir rusulallah, nasubiri malaika wa Mwenyezi Mungu, muda sio mrefu watafika, nitawaona mimi, nyinyi hamtawaona, na watakapokuja wataniashiria naelekea wapi. Na ndio nipo katika kusubiri kitu kimoja kizito sana. La adri aubasharu bil jannati au bin nar, sina uhakika malaika hao wakija watanibashiria kuelekea peponi au kuelekea motoni. Sehemu ya pili min marahili nadam ni pale ulipofanyiwa mambo yote alafu ukawekwa kwenye mabega ya watu. Akiwa ni mja muovu husema kama ilivyokuja katika hadithi katika Sahih Bukhari, hadithi ya Anas, anasema ya wailaha ya wailaha aina yadhhabuna biha, wele wake huyu mtu mwampeleka wapi? Wanasema wanaozuoni jinsi anavyoogopa hajisemi yeye, atumia dhamiri wa mtu wa mbali. Ana nini huyo, mwampeleka wapi? Hasemi nina nini, mnanipeleka wapi? Jinsi anavyoogopa. Majuto Kumbe hata akiwa ndani ya janaeza amewekwa kwenye mabega ya watu wanazungumza kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya wailaha aina yadhhabuna biha, wele wake mtu mampeleka wapi jamani? Lakini ni majuto ambayo hayana mafanikio, hayana faida. Sehemu ya tatu ni pale anapokuwa ametiwa kwenye kabri, anasikia sauti za watu wanaoondoka, kwa wale ambao wanasema wanawazuoni rahmatullahi alaihim kwamba maiti anasikia, pamoja na akwali za wanawazuoni katika khilafu, lakini kuna kauli ambayo imebebwa vile vile na wanawazuoni ahlus sunna, wanasema kwamba maiti anasikia, na ndiyo maana tukifika kwenye makaburi tunamliwaza kwamba mmetutangulia, tunakuja sio muda mrefu. Akiwa pale akianza kuhojiwa, man rabbuka, na akiwa ni muovu asema ha ha la adri, wa man nabiyuk, ha ha la adri, wa ma dinuk, ha ha la adri. Wanasema wanazuoni rahmatullahi alayhi, wanaposema ha ha, anajua majibu, lakini Mwenyezi Mungu anamzuia kwa sababu hastahiki kujibu. Ile ha ni kuvuta majibu anayakumbuka, lakini kwa sababu ya matendo mabaya aliyokuwa nayo hawezi kutamka. Mwisho Allah anasema nkadhaba abdi fa afrishuhu minan nar waftahu lahu baba min abwabin nar, mja wangu kasema uongo, mtandikieni kwenye kabri lake moto wa Jahannam na mfungulieni mlango katika milango ya moto wa Jahannam, lijivuke limfikie pale alipo. Hapa ataanza kujuta, sema rabbi la tuqimis saa, rabbi la tuqimis saa, Mola wangu usimamishe kiyama, hapa tupatosha. Rabbi la tuqimis saa, rabbi la tuqimis saa, Mola wangu kiyama usikisimamishe, hapa pananitosha. Hutuba hii wanapoambiwa kama ni watu ambao ni wagonjwa, ambao anajihisi ataelekea kwa Mwenyezi Mungu wakati wowote, hii hutuba inafanya kazi kubwa sana, lakini haina thamani kubwa kwa sababu wewe bado una miaka 10 usoni unaiona unayo, bali kuna mwingine anajihisi ana miaka 20 usoni. Kwa hiyo utajihisi ngoja nifanye mambo yangu, lakini muda bado ninao. Ndugu yangu Muislamu, marahilu nadam za mwanadamu ambazo atazipita, na inawezekana ikawa ni sababu ya majuto yale yakawa hayana manufaa, ni majuto baada ya kwamba unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qissa min الأمم السابقة، والحديث أخرج إمام البخاري رحمه الله. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ametaja kisa katika visa vya watu waliopita. Hadithi ameitaja Imam Bukhari kwenye kitabu chake. Kuna bwana mmoja alipokuwa ala farashi al-maut, kwenye kitanda cha kifo, akamwambia, wanangu, mimi nitakufa, lakini mimi nimemwasi Mwenyezi Mungu sana. Nimemwasi Mwenyezi Mungu sana. Fa idha ana mitu, mimi nikifa, na waomba wanangu wasiaumu utekeleze.
Kusanyeni kuni nyingi sana, alafu muwashe moto. Moto ukishakuwa mkali, niingizeni hapo, muhakikishe mpaka nimeungua, nimekuwa majivu. Alafu yachukueni mingine, yatumeni, yatupeni kwenye bahari, mingine kwenye mito, mingine kwenye milima. La in qadira Allahu alayya, kwa sababu Mola wangu akiweza kunikusanya mimi ataniadhibu adhabu nzito sana, na adhabu ya Mwenyezi Mungu mimi siwezi. Watoto wakatekeleza wasia wa baba, wakakusanya kuni. Moto ulipokuwa mkali wakamtupa baba yao. Alipoungua mpaka amekuwa mkaa, wakasaga saga ni majivu, wakaanza kutupa kila eneo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkusanya. Alipokuwa yuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qala ya abdi, ya abdi, ma alladhi hamalaka ala dhalik, mja wangu kitu gani kilichokufanya ufanye hivi? Sema makhafatuka ya Rabbi, makhafatuka ya Rabbi, ilikuwa na kuhofu, ilikuwa nina hofu na wewe ya Rabbi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba faghufira lah, akasamehewa. Asema Ibn Taymiyyah katika kusherehesha hadithi hii, alisamehewa kwa mambo mawili. Kwanza, ule ujinga aliokuwa nao, yeye alidhani akifanya hivyo Allah atashindwa. Lakini jingine la pili ni hofu aliyokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faghufira lah, akasamehewa. Utukufu wa Islam, nikimalizia katika eneo la mwisho ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa wamesimamishwa watu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wanakwenda kuhesabiwa. Qala Allahu Ta'ala, walau tara idhil mujrimuna naqisu ru'usihim inda rabbihim, lau kama utakuwa utawaona wale ambao wamefanya makosa wamesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhilla, wamekuwa madhalili, wamekuwa madhaifu, wamekuwa wanyonge. Mwambie Mwenyezi Mungu, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan, Mola wetu tushaona yale ambayo tunaambiwa tumeshayaona. Ya Rabbi tumesikia, farji'na na'mal salihan, turejeshe tukafanye matendo mazuri na tutaamini. Bal katika baadhi ya aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghalabat alaina shiqwatuna, uchafu wetu ulitushinda sisi. Ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin Rabbana akhrijna minha, Mola wetu tutoe, tukirejea sisi ni wachafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibu, qala khsa'u fiha wala tukallimun, kaeni kimya, sitaki kuwasikia. Watukufu wa Islam, mwanadamu maisha yake yanaendelewa na ameandamwa na majuto, tena majuto makubwa. Hivi vyote tunavyokimbilia wenzetu wameviacha. Msishangae majumba yaliyokuwa mtaani hapa waliojenga wenyewe hawapo. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itaja Imam Tabarani, alipita Mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye kabri, mtu kazikwa karibuni, inaonekana kabri bado ni mpya. Akamwambia, mnamuona sahibul qabri huyu, rak'atani khafifatani, rakaa mbili nyepesi za haraka haraka, ahabbu ilayhi min ad-dunya wa ma fiha, anapenda zaidi rakaa mbili nyepesi za haraka haraka kuliko dunia na vilivyomo. Dunia yatupeleka mbio sana sana. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam siku moja alipita sehemu ya mazbala jaani. Alipopita jaani, sehemu watu wametupa taka zao, akamwambia atadhuruna ma hadhihi, mnajua nini hii? Masahabi wakaangalia angalia, kutaba kuna madudedude ya watu yametupwa, na kuna baadhi ya vitu vyajulikana, labda shati la fulani lilikuwa avaa ili, labda hichi kwa ni kiatu cha fulani avaa akakitupa. Akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, hivi ni vitu ambao tumetumia tumetupa. Qala sallallahu alayhi wasallam, hadhihi hiya dunyakum Allati antum tatanafasuna ilaiha, hii ndio dunia yenu. Utakachokitafuta utakitupa, kila utakachokitafuta utakitupa. Kwa leo mwanadamu chukua mazingatio, kuna majuto makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, waliotutangulia macho yao wakati ule wanakufa, mpaka imekuja katika hadithi, anapoondoka basi tuwafinike marehemu macho yao, kwa sababu macho yana risala nzito sana. Aliyewahi kumuona kiumbe ambaye ametoka duniani, mboni zake zimepotea juu, kumebaki jicho jeupe, kwa maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kwamba macho yanafuata roho, anajilazimisha asitoke duniani, lakini lazima utoke. Utukufu wa Uislamu, majuto mwanadamu yanamwandaa, yamemwandama, na majuto makubwa ni mwanadamu kujuta kabla hajaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Inna Allah subhanahu wa ta'ala amara bikum bis-salati wa bada'a bi nafsihi faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a din. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba rais wetu umpe afya njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpe washauri wazuri. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umsaidie katika majukumu yake ya kuendeleza uadilifu. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, yoyote ambaye itakuwa ana uadui na nchi ya Tanzania pamoja na rais wetu, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urudishe uadui wake pale katika njama zake ambazo ameweza kuzipanga. Allahumma jamilha bil afia, Allahumma jamilha bil afia hayyu ya qayyum, Allahumma jamilha bil afia ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma saddid khutaha, Allahumma saddid laha khutaha ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Wa qumu ila salatikum rahimakumullah.